إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal, innahu laqad faza almuttaqun. Tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na tunamuomba ziada na rahma azimimine kwa kipenzi wetu Muhammadun alayhi salatu wassalam. Maudhu yetu kwa hakika ni katika maudhu muhimu, kwa sababu unapomtaja mtu anayeitwa kijana umemtaja mtu ambaye ni ngao katika maisha. Kwa hiyo ewe kijana, ni nani kigezo chako? Ni maudhuu muhimu katika maudhuu ambazo ni muhimu. Tunamuomba Allah atuafikie, kwa sababu taufiki zote ni zake subhanahu wa ta'ala. Kwanza ni lazima tumjue kijana. Kijana ni nani? Tukimjua kijana ni nani, tunaweza tukaelewana vizuri katika safari yetu. Wanawazuoni wa Kiislamu wamemgawa kijana au wamegawa umri wa mwanadamu sehemu kuu tatu. Kuna umru tufulati, alafu kuna umru shababi na kuna umru alkahal. Kuna umri wa utoto ambao umri wa utoto mwanzo wake ni pale alipozaliwa huyu mwanadamu mpaka kufikia miaka 14. Huu unaitwa umri wa utoto. Kisha kuna umri unaitwa umru shabab, umri wa ujana. Huu umri unaanza kuanzia miaka 15 mpaka miaka 30. Wengine wanawazuoni wakasema ujana unakwenda mpaka miaka 32. Wengine wakasema katika wanawazuoni umri wa ujana unakwenda mpaka miaka 39. Kwa hiyo wanawazuoni wa Kiislamu wameafikiana mwisho wa utoto na wameafikiana mwanzo wa ujana, lakini wametofautiana mwisho wa ujana. Kisha kuna umri unaitwa umri wa utu uzima, umri wa busara, umri wa hikma, umri wa maono, umri wa kufikiria kabla ya kutenda. Ni umri wa miaka 40 na kuendelea. Kwa nini kijana? Tunamzungumzia kijana kwa sababu kijana ndiyo mume. Tunamzungumzia kijana kwa sababu kijana ndiyo mke. Tunamzungumzia kijana kwa sababu kijana ndiyo kiongozi. Tunamzungumzia kijana kwa sababu kijana ndiyo raia. Tunamzungumzia kijana kwa sababu kijana ndiye anayeubeba Uislamu kupitia maarifa yake, kupitia nguvu yake, kupitia ubunifu wake, kupitia mali yake. Tunamzungumzia kijana kwa sababu kijana ni ngao katika jamii, lakini ni ngao kama atajitambua katika Uislamu wetu. Ndio utaona nchi yoyote, taifa lolote linajivunia kuwa na kijana, akiwa kijana ni mwenye kujitambua, lakini kila nchi inakwenda mbio kuhakikisha kuwa wanapata vijana ambao ni imara. Ukimuona mwanajeshi, mwanajeshi kijana. Ukimuona askari, askari kijana. Ukiwaona wa viongozi wengi, viongozi hao ni vijana.
Kama ambavyo imetambulika hivyo, Uislamu ulianza kumzingatia kijana kabla ya watu wengine kumzingatia huyo kijana. Mtume alayhi salatu wassalam katika maneno yake mazuri amezungumza kwenye hadithi ambayo imetolewa na Imamu al-Bukhari katika sahihi yake, lakini hadithi hiyo imetolewa na Imamu Muslimun katika sahihi yake, ikiwa ni hadithi miongoni mwa hadithi zilizosimuliwa na Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu warda. Qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, fadhakara minhum wa shabun nasha'a fi ibadati llah. Mtume alayhi salatu wassalam alimzingatia kijana na akampa kipaumbele, lakini hakutosheka kumpa kipaumbele maeneo mbalimbali, akamtaja pia kwenye maeneo mbalimbali. Miongoni mwa maeneo hayo ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sab'atun, watu wa aina saba, sawa, yudhilluhumullah, Allah atawaingiza kwenye kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake subhana. Kisha akataja miongoni mwa watu wa aina nane, washabun nashaa fi ibadati llah, na kijana ambaye amekulia katika ibada. Wakati naiangalia hii hadithi, nimeona tafsiri za wanawazuoni wingi wanaeleza kipengele washabun nashaa fi ibadati llah, na kijana ambaye amekulia katika ibada. Nikamwangalia Muhammad Saleh ibn Uthaymeen rahimahullah, nikamwangalia Abul Fadli Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah fi al-Fath, lakini nikawaangalia wanawazuoni wengine wengi wanaeleza washabun nashaa fi ibadati llah ni kijana ambaye makuzi yake toka udogoni amekulia katika ibada. Akikuwa huyu kijana, huyu mtoto akikuwa akafikia miaka 15, miaka 20 na kuendelea, huyu kijana kwa sababu kaleleka kwenye ibada, ikipita amri moja hajaitekeleza anaumia sana. Kipindi cha swala kimoja ikipita haja swali, anaishi dhiki, anaishi tabu, anahisi moyo wake unauma, kwa sababu ni kijana ambaye ameleleka kwenye ibada. Lakini nikampata mwanawazuoni anaitwa Abul Walid al-Baji, ana kitabu alikitunga akiwa ana sherehe Al-Muwatta lilimami Malik. Yeye alipokuja washabu nashaa fi ibadati llah, na kijana aliyekulia kwenye ibada, akasema maneno haya, yahtamil wallahu a'lam an yurida bihi aqallu dhunuban wa aktharu hasanatin. Asema ina maana na Allah ndiyo mjuzi zaidi kwamba maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam kumuhusu huyu kijana anamaanisha kuwa ni kijana ambaye ana madhambi machache lakini mema yake mengi. Ndiyo washabu nashaa fi ibadatillah. Kisha huyu kijana yaabudu fi akhiri umrihi wa fi shaykhukhatihi, huyu kijana ataendelea kumwabudu Allah mpaka mwisho wa umri wake, au ataendelea kumwabudu Allah mpaka kwenye uzee wake. Haya maneno mimi niliyapenda kwa tafsiri hii moja muhimu. Mtu yoyote ambaye ni muhimu katika ulimwengu ni yule ambaye ni mdogo lakini anafanya mambo makubwa. Mtu muhimu katika ulimwengu ni yule ambaye umri wake ni mdogo, hata Nyama zake za mwili hazijashikana, lakini anafanya mambo yanaweza kufanywa na watu wakubwa. Ukijiona wewe ni mtu mkubwa lakini unafanya vitu vidogo, ukijiona wewe umri wako ni mkubwa lakini unaoyafanya yanafanywa na wadogo, ujue wewe bado. Na mfano kama tunaupiga ni ule mfano sahihi uliokuja katika Qur'anul Karim. Nabiullahi Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia wasfu ambao hajawahi kumpatia mtume yeyote kabla yake, na hakumpatia wasfu huo mtume yoyote baada yake. Ukisoma katika Suratul Nahl aya ya 120, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Allah anasema hakika Ibrahim kana ummatan, alikuwa umma. Ukiwafuata wanawazuoni kulitafsiri hili neno, wanakuambia maana ya umma kana jami'an likhisali alkhair. Huyu Nabiyullah Ibrahim alikuwa ni mja aliyekusanya mambo yote ya kheri. Halafu ndio endelea kutafsiri. Hii inatupa maana yake nini? Kumbe mtu akiwa ana mambo makubwa, ana mambo mazuri, ana mambo mengi mema, akiweza kuyafanya yeye peke yake, huwa anapewa wasfu wa watu wengi ili hali yeye ni mmoja. Ndio utawapata wale wanasema jeshi la mtu mmoja, kwa maana anaweza kuyafanya mambo mengi ambayo yanafanywa na watu wengi, yeye anayafanya akiwa peke yake. Huyo anaitwa umma. Ndiyo Allah alimwita mtume wake Ibrahim ummatan, na yeye yuko peke yake kana kwamba ni watu wengi, kwa sababu aliyoyasimamia yalikuwa ni mambo mengi na mambo adhim akiwa yuko peke yake. Sababu ya kuitwa hivi, wanasema baadhi ya wanawazuoni, ni kuwa wakati anapambana na wale washirikina alikuwa ni kijana, hakuwa mtu mzee, yuko peke yake apambana na watu wengi wenye akili, wengi wenye ufanisi, wengi wenye busara, wengi wenye nguvu, lakini yeye peke yake kama kijana alisimama na akashinda kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaitwa na Allah subhanahu wa ta'ala umma, yeye ni watu wengi ili hali yuko peke yake. Kwa hiyo tunapopiga mifano ya kijana, Nabiyullah Ibrahim ni miongoni mwa hao vijana ambao wametuonesha mfano sahihi kijana anatakiwa kuwa namna gani. Lakini unapojaribu kuangalia watu wema waliotangulia, kuna watu wanawazuoni wamewaandika kwa kuwapa wasifu mzuri. Naomba nikusomee. Shababun ghayyaru wajha alalami, vijana ambao walibadilisha muelekeo wa ulimwengu. Shababun ghayyaru wajha alalami, vijana ambao walibadilisha ulimwengu. Tunao vijana wengi ambao walibadilisha ulimwengu wakiwa katika marhala shababia, lakini tutawataja baadhi katika hao. Hebu tumwangalie kijana anayoitwa Arqamu mni Abil Arqam. Unapoingia katika sira, wataka kujua sira ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Arqam ibn Abil Arqam ni miongoni mwa watu muhimu kwenye sira, Na umuhimu wake ni pale ambapo Arqam ibn Abil Arqam alikuwa ni mwenyeji. Uwenyeji wake ni pale alipoipokea dawa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawapokea masahaba wa Mtume, akampokea Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam katika nyumba yake. Twajua Mtume alipoanza dawa yake alianza dawa kwa siri siri. Aliyeitoa nyumba Mtume aje kuwafundisha masahaba dini hakuwa Abu Bakari, hakuwa Ali, hakuwa Uthman, alikuwa ni kijana anayeitwa Arqamu ni Abil Arqam, umri wake ni miaka 15. Alifanya jambo kubwa ambalo ukiliangalia halifanani na umri wake, halifanani na mwili wake. Leo katika jamii zetu ni nani kijana miaka 15 aweza kufanya jambo likaandikwa kwenye historia? Mpaka wanawazuoni wanasema huyu kijana wakati amefanya istidhafa, kakubali kuichukua dawa, nyumba yake iwe ni madrasa, wakati ambao lazima watu waipate dini, lakini kwa uficho. Walikuwepo watu wenye majina makubwa, walikuwepo watu wenye hadhi, walikuwepo watu wenye heshima, walikuwepo watu wakisema wanasikika, lakini waliwashinda wengi wanaume na wengi wenye umri mkubwa. Kijana Arqam ibn al-Abd al-Arqam. Huyu kijana anaishi kwa watu ambao ndani yake kuna mtu mmoja anaitwa Firaunu ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu Firauni ummati Muhammad nani? Sasa sisi tunafahamu tuna Firaunu ummati Musa, tuna Firauni huyo, lakini kwenye ummati Muhammad tunaye Firauni ambaye Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kumtaja siku moja mbele ya masahaba, akasema hadha Firaunu ummati, huyu ndiyo Firauni wa umma wangu. Nani huyo? Ni Abu Jahali. Abu Jahali alikuwa ni mbaya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ni mbaya kwa masahaba, alikuwa ni mbaya kwenye dini. Akikutambua una hatari sana. Lakini huyu kijana japo kuwa amtambua kuwa huyu yupo na aweza kunidhuru, alijitoa muhanga kwa nafsi yake, akajitoa muhanga kwa mali yake kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kijana huyu anatuonesha mfano nani kiigizo chako. Yupo sahaba mmoja ambaye na yeye ni katika watu ambao walionesha maajabu, Zaid ibn Thabit radhiyallahu ta'ala anhu. Allah, Zaid ibn Thabit ni miongoni mwa vijana ambao kwa umaalum Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akishukiwa na wahi, Qur'ani aya imeshuka kwake. Anapoamka asubuhi huwaomba watu wamuitie Zaid ibn Thabit, na yule kijana Zaid ibn Thabit akifika anamwambia nazala alayya lailata alquran ya Zaid uktubu. Anamwambia ya Zaid, mimi usiku nimeshukiwa na Qur'an, ni aya kadhaa, ni sura kadhaa, na kuomba uyaandike haya maneno. Mtume alayhi salatu wassalam amkabidhi huyu kijana Zaid ibn Thabit jambo kubwa la wahi, na ili hali watu wengine wapo, akiwa na umri wa miaka 10, lakini anapewa kitu ambacho hakilingani na umri wake, hakilingani na mwili wake. Aambiwa wewe andika haya maneno. Mpaka siku moja wakati wa vita vya Badri, Mtume alayhi salatu wassalam kisha teua, fulani utakwenda, fulani utakwenda, fulani utakwenda, fulani utakwenda, fulani utakwenda, na yeye akiwepo akumhtari yule Zaidi ajipandisha pandisha ili Mtume alayhi salatu wasalam amuone na amtaje, lakini Mtume hamtaji. Lilipokuwa limepita la kuwachagua wenye kwenda kupigana vita, Zaid akamfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam nyumbani, akamwambia, ya Rasulullah, idhan li an akuna ma'ak wa an ujahida a'da Allah wa an akuna tahta rayatik. Ya Rasulullah, mimi nimekuja, naomba unipe idhni niwe pamoja na wewe katika vita. Nataka mimi niwe na wewe, nipigane, nipambane na maadui wa Allah na niwe chini ya bendera yako ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wassalam akamwangalia huyu kijana. Wanasema wanazuoni, nadhara ilayhi nadhrata sururin wa ijabin. Wajua mitazamo huwa mitazamo iko namna. Mtu aweza kuangalia ukaona kabisa namna anavyoniangalia ananichukia, namna anavyoniangalia aweza niua, aweza nijeruhi. Lakini kuna namna mtu akikutazama, lile jicho linaonesha upendo, lile jicho linaonesha kufurahi na wewe, lile jicho linaonesha wewe umeridhiwa. Mtume alayhi salatu wassalam alimwangalia Zaid jicho la kumfurahikia, alafu akamshika kwenye mabega yake akamwambia, nenda nyumbani ukatulie. Wanasema wanazuoni, wakati anakuja Zaid alikuja ameushika upanga, ule upanga umelingana na yeye, umelingana na kimo chake, kaushikilia hivi kuonesha nipo tayari. Alipoambiwa rudi, amerudi hali ya kuwa ule upanga ameushikilia, anauburuza hivi chini kuonesha kwamba Mtume alayhi salatu wassalam kaninyima kitu adhimu sana. Aliporudi anafika nyumbani, mama yake anamwangalia, amuona Zaid mwenye umri wa miaka 12 amejawa na huzuni, machozi yanamdondoka. Akamwambia, ya umma raddani Rasulullah, ewe mama yangu, mimi nimekwenda kuomba ruhusa niingie katika vita, lakini Mtume kanikatalia. Yule mama akamwambia, la alaika ya Zaid, Zaidi usijali, usiwe na mawazo, innama alaika an takhtara maidanan akhar tuhsinu fihi wa takhdumu fihi dinak. Anamwambia Zaid, hakuna haja ya kuwa na huzuni, lakini jambo ambalo unatakiwa ulifanya ni jambo muhimu kabisa. Chagua kiwanja kingine ambacho ukiingia kwenye kiwanja hicho utafanya vizuri na utaweza kuhudumia dini yako. Haya maneno ya huyu mama kumwambia huyu kijana, walipatikana wanawazuoni wakasema maneno mazuri, wakasema hivi: laisa min alwajibi an yakuna aljamiu duatan ala almimbari. Kwa haya maneno mwanazuoni akasema si wajibu kwa watu wote wawe ni maduat wanalingania kheri kupitia mimbari, sio lazima hiyo. Bal ala kulli ahadin an ya'rifa mawahibahu wa qudratihi liyakhduma biha alislam, bali ni wajibu kila mmoja aangalie yeye kapewa kipawa gani na Allah, aangalie yeye wapi anaweza kupitia hapo aweza kujua, aweza kuhudumia Uislamu kamilifu. Haya maneno yana falsafa kubwa. Falsafa yake ni hii: Uislamu haumtegemei shekhe anayesimama kwenye mimbari ikatosha. Lau atabakia shekhe anasimama kwenye mimbari peke yake, Uislamu hauwezi kwenda mbele, mpaka aje mwenye pesa ambaye atawezesha baadhi ya mambo yaweze kwenda. Leo sisi tuko hapa, hii tunayofanya ni kheri, lakini kheri imekusanya mashekhe mbalimbali mpaka nje ya nchi.
Lakini hawa hakuweza kuja hapa ila kwa baadhi ya watu wa kheri walipoingia kwenye mifuko yao wakawezesha. Shekhe peke yake kwenye mimbari hawezi mpaka wapatikane watu wengine. Lakini hii inatupa falsafa, kama watabakia mashekhe duatun ala almimbari la yaktubun wala yualifun, wamebakia mashekhe kwenye mimbari hawatungi vitabu, basi hii dini inaregarega, kwa sababu kawaida ya dini inakwenda kwa kupasiana. Mimi leo ninasoma ni shekhe, kesho atakuja mwingine anatakiwa kuwa shekhe. Kama hakuna kitabu, kama hakuna kilichotungwa, hii dini haiwezi kwenda mbele. Kuna watu wengine wamesoma sana, lakini wao ni watunzi wa vitabu, sio mashekhe wa mimbari. Haya maneno ya huyu mama, tafuta uwanja mwingine. Unataka kumwambia yule daktari ana nafasi ya kutumikia Uislamu kwa udaktari wake. Hapa aambiwa yule injinia mkubwa ana nafasi ya kufanya dawa akiwa katika nafasi yake na wala hajui aya, akawa anafanya dawa na ili hali hajui kusema qala Allah wa qala Rasulullah. Maneno makubwa aliyazungumza huyu mama. Wewe kwa nafasi yako umewahi kufanya nini kwa ajili ya dini yako? Tumchukue sahaba ambaye atakuwa ni wa mwisho, anaitwa Muadh ibn Jabal. Muadh ibn Jabal ni katika masahaba wa karibu sana na Mtume alayhi salatu wassalam. Aliishi umri wa miaka 33, lakini alifanya mambo makubwa ambayo hayalingani na miaka 33. Na pengine mimi na wewe tukiwa ni vijana hatujawahi kufanya robo ya yale aliyoyafanya Muadh ibn Jabal. Muadh ibn Jabal akiwa kijana, Mtume alayhi salatu wassalam alimtuma kwenda Yaman, fafataha al-Yaman bililmi walquran, akaenda akafungua na kukomboa mji wa Yemen kwa ilmu na Quran. Muadh ibn Jabal, Mtume alayhi salatu wassalam alimuacha Makka baada ya fathu Makka. Alivyobakia pale Makka, fafataha Makkata bililmi walquran, akaufungua na kuukomboa mji wa Makka kwa ilmu na Quran. Alipokuja Khalifa Umar ibn al-Khattab katika utawala wake, alimtuma aende Dimashq, Syria. Akaenda Syria akaukomboa mji wa Syria kwa ilmu na Quran. Lakini mwisho wa uhai wake alihamia mji wa Filistini, akakaa hapo akaukomboa mji wa Filistini kwa ilmu na Quran. Huyu ni kijana wa miaka 33 umri wake, lakini aliyoyafanya ni mambo makubwa. Wewe kijana, kigizo chako ni nani? Ukijiona umejichora tatuu katika mwili wako, basi ujue wewe kiigizo chako sio Muhammad sallallahu alaihi wasallam, una kiigizo kingine. Ukijiona wewe unasuka nywele zako na ili hali wewe ni mwanaume unasuka kama wanavyosuka wanawake, kiigizo chako sio Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wala sio watu wema, una kiigizo chako kingine. Lakini ukijiona wewe kijana wa kike unatembea hali ya kuwa umevaa kikuku kinaonekana dhahiri shahiri, wewe sio haujamfuata Muhammad alayhi salatu wasalam, wala haujamfanya mke wa Muhammad alayhi salatu wasalam kuwa kiigizo chako. Kiigizo chako wewe ni nani? Kiigizo cha Muislamu ni watu wa aina tatu. Kwanza ni Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini mbili ni masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na tatu ni watu wema. Muislamu yoyote mahali alipo lazima awe na kiigizo. Ukijiona wewe ni mwingi wa kutazama filamu, unajitafutia kiigizo. Ukijiona ni wewe ni mama wa Kiislamu, lakini pale ndani kinacho Endelea pale ndani usiku na mchana, ni taarabu, unajitafutia kiigizo kisichokuwa chema. Ukijiona wewe ni kijana wa Kiislamu unavaa kama anaovaa mwanamuziki, unavaa cheni na kadhalika, jua wewe unajitafutia kiigizo ambacho ni Kiislamu. Watafute watu ambao wanafaa kuwa ni kiigizo chema kwako. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.